Mapanti na boxer tatu.
Panti na boxer.
Eh.
Anakaa nazo panti na boxer.
Hapo kwa mi sijui ni za nini.
Kama anavaanga boxer.
Zimefunganishwa pamoja na sindano hivi. Eh. So ukiona
Panti na boxer zimefungwa na sindano.
Si ndio zilikuwa boxer mbili na panti tatu. Sasa zimefunganishwa na kauzi hivi. Zimeshikanishwa hivi, sijui zilikuwa za nini.
Then
Na vitu fulani hapo hadi sikujua na ni za nini. Zinakaa nazionanga hadi tu kwa movie. Vitu zenye uchawi wanatumianga.
So alafu kukaenda aje mambo, watu huyo wamekuja na panti na boxer?
Unajua mi singejua ni za nini na nimeenda hapo juu anakatanga mtu aende. That's why nilienda kuona ni nini anakatanga watu waone.
Then after nini ingine ulimanage kuona?
Nini nikaingia sasa hapo ni ukiingia kwa
Hiyo saa nikaa kwa karabash hiyo.
Ukiingia tu kwake tu ukichungulia tu hapo kuna hiyo kitu. Nikaingia tu hivyo bedroom. We vitu niliona. Vitu zinakaa sijui ni mbuzi imechinjwa alafu madamu zikiwekwa kwa kanae tu ziko chini ya kitanda. Huko hadi huwezi ingia unafunga tu mapua. Sasa
Sasa nikuulize, nasikia ukisema pia alikuwa anakaa na msalaba kwa room.
Unajua si hiyo, nimeingia kwanza kwake. Sasa hiyo ni sitting.
So hii story unatupatia ni ya sitting room ama ni ya bedroom?
Hiyo ni ya sitting. Sasa before ukiingia bedroom kuna corridor hapo. Sasa kuna nikaa penye amewekea watoto vitanda.
Na si alikuwa anasema pia anakaa single ama ni kutudanganya?
Alikuwa huko kwake. Kulikuwa single but kuna venye unajua Amepanga na ma curtains.
Amepanga. So ni single room kubwa.
Moja kubwa. Sasa ukiingia sasa kwenye kitanda yake iko we mamisalaba zimemzunguka hivi. Zimewekwa nini hizo sijui panti na boxer za nini za red zimehangiwa kwa hizo nini misalaba.
What is happening YouTube mazee, karibuni sana to another piece of umbea wadau. We mambo tuliyoyapata jana watu wangu, mimi sijawahi kimbia vile nilikimbia jana, but guys, mimi sina la ziada. Before anything else, must subscribe, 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 like the video, share. The story has now diverted from marriage, from love, from betrayal to whatever it is. Sahi ni kama hata ni uchawi ama something like that. I'm not understanding. I'm sielewi, sielewi. Sielewi hata kidogo. In the meantime, my name is Yuzzy and this is Yuzzy Comedian Show. All platform @YuzzyComedian. Make sure that you tune in. Nitafute TikTok, Facebook, Instagram, kila mahali @YuzzyComedian. With me mazee niko na Aminah. Vipi?
Poa.
Kwaje?
Niko poa.
Kabisa. Aminah, hebu tu, I want to know everything bila hata kutuficha ama bila hata kupita njia refu. Unajua Angela aje?
Sina ni neighbor. Namjua yeye ni neighbor wangu. Alikuwa neighbor wangu hiyo wakati.
Hiyo wakati.
Yeah.
Na sahi. Na sahi.
Sasa unajua sasa hatuna mama yuko. Yaani kuko tu. Sasa siwezi sema juu siishi huko, mi siwezi sema ni neighbor wangu.
Sasa nikuulize, unaishi wapi siku hizi? Ama ulihama?
Si bado niko tu kwa kufungwa. Niko tu kwa wenyewe.
Sasa nikuulize, unajua Angela aje from A to Z? I want to know.
Mi vile naweza sema namjua time nikizaniwa alikuwa na hazeekangi yeye, sionangi akizeeka.
Hazeekangi.
Hazeekangi. Ako tu venye ako. Juu hadi nikizaniwa nikikua tu bado alikuwa hivyo hivyo. Sasa mi kitu naweza sema hadi watu walikuwa wanamshukingi anaweza kuwa ni mtu wa mashetani. Juu mtu hazeeki venye akikuonyesha picha yake ya kitambo ako tu hivyo hivyo hadi saa hii. Sasa nashangaa tu venye ako.
Nini ingine? Hebu tupatie a bit history of maybe ukikuwa mkubwa, ile time ulikuwa unakuwa mkubwa, mlikuwa aje?
Mi kuna time moja hiyo kitu inanishangazanga but sijaiambia mtu hadi mamangu. Kuna time mamangu alikuwa ameniachanga kwa nyumba anapika pancake. Angela akakuja akakaa kwa kiti.
Kukaa kwa kiti sinapika pancake hivi, nimeweka unga hapo hii ya kukoroga, natengeneza ingine. Saa kwenda kuchukua hivi na nimeiona hapo hapo nikahepa na yeye sikumuona tena. Sasa nikadhani mi naota. Sasa kutoka hiyo siku mi naonanga nikaa anakuwa na mashetani.
Na nikuulize, wewe ni wewe unaongea sahi?
Eh.
Aminah, is that you?
Eh. Mm.
Je, sahi. We shetani ya shidwe.
So nasema hivi uone kama nitahepa na mimi niko hapa.
Ah? Ah, nimesema tu shetani ya shidwe juu sasa.
Mi ndio shetani.
Ah, ni kusema tu, sijasema nimekuita sasa nani shetani.
Oh.
So, aha, then kukaenda aje? Ati ndo huyo amebeba unga ya kupika.
Yeah, ndio hiyo nimeweka kwenda kufanya hivi kurudisha kijiko. Sioni kitu.
Okay, akiingia alikusalimia.
Nikuja akiwa amenyamaza. Unajua ni kawaida tu tulikuwa tunatembeleana na tunaenda kwa wenyewe. Sasa hiyo siku alikuja akiwa amenyamaza. Na kitambaa iko na boxes hivi.
Kitambaa iko na boxes.
Eh.
Kama yenye alikuwa nayo ama kitambaa inakaaje?
Hiyo ingine ilikuwa nayo ilikuwa aje?
Ilikuwa tu na tu box hivyo na akafanya hivyo.
Inakaa
Handkerchief. Aha.
ya boxes hivi.
Aha.
Akafanya hivyo, mi hadi sikumuona, sikuona unga yangu, sikuona mafuta, nilibaki tu na hiyo pancake. Moto ikazimwa, sijui nani alizima, nilikuwa natumia gas. Kuangalia bana ya gas hakuna.
Then kukaenda aje?
Sasa mimi nilinyamaza, mamangu akakuja, akauliza, tukasema tu ni wezi waliiba. Juu singetaka hizo vitu ziliibiwa.
Kuiba nini? Gas ama nini?
Mi napika pancake hivi, moto iko hivyo. Kwenda kuangalia unga hakuna, kwenda kuangalia moto hakuna na bana hakuna, ni gas tupu na hako kakitu ka juu. Sasa si tukasema tu ni wezi, singetaka kusema eti ni yeye.
Okay, so in short mshaibiwa.
Na mi ndo nilikuwa hapo, sikuibiwa. Angela alihepa na hizo vitu but sijui ni aje alihepa. Mi niliona amefanya alikuwa anaangalia bana hivi, anaangalia unga. Nikaa alikuwa na alafu akachukua handkerchief hivi, zote zikapotea. Na yeye siku.
Sasa nikuulize, because last time tulikuwa naye pale hivyo, mlienda kuchukua Rashid Westland. What next? Kulienda aje?
Oh, tulikuwa kwa duka.
Hebu tuambie from kutoka kwa police station vile mliandikisha zile video statement mlikuwa mnaandika, alafu mkaanza safari ya kuenda huko kuangalia, like how was it? How was the journey? Juu nisikia kwa gari alikuwa anaongea like hebu tuambie kulienda aje?
Nilikuwa hivi, tukaenda kwanza sisi watatu, Mama Rashid na Angela na mimi, kuandikisha kwa police station, kusema kwanza tumeenda, yani in case kitu ituhappenie, maaskari wanajua kwenye tuko. Tukaenda, tukapanda gari kwanza, tukafika mahali tukasimama tukinunua vitu. Mama nani ndiye alisema anataka maji.
Mama Rashid.
Anataka maji. Pia Angela akasema pia anasikia kwa gari kuna joto sana, acha pia yeye ampeleke kwa duka. Pia mimi nikasema acha pia mimi niende, sitabaki peke yangu.
Na hapo ndipo alifunguliwa pingu ama kulienda aje? Hebu tupatie sasa details.
Pingu, mi pingu tuko.
Pingu alifunguliwa kwa gari ndani ama after kutoka ama kulienda aje?
Pingu alikuwa amefunguliwa after tukitoka, juu alikuwa anasema anaenda msalani na hakuna mtu angeenda ati amtoe nini. Tukaenda, akaenda msalani akakuja. Sasa tuko sisi wote kwa duka. Au sisi watatu tumeacha gari huko tumefunga. Tukiwa hapo sisi tunakunywa tu maji. Kila mtu ako na maji yake. Sasa unaona unakunywa maji ukiwa umeangalia juu. Vile tumemaliza kuangalia chini hivi, sisi hatumuoni. Tukumuona.
Na nikuulize, kwani mlikuwa mnakunywa maji at the same time hivi ama kulikuwa kunaendaje?
Si ndio tumenunua sisi kila mtu chupa yake. Sasa ni kukunywa juu kila mtu alikuwa kiu, gari iko na joto.
So mlikuwa wewe, Angela, Mama Rashid na hao polisi wawili. So mlikuwa watu watano.
Hao wawili. Polisi walikuwa hapo kwa gari wamesimama. Wamekaa tu hapo kwa gari, walikuwa wanangojea watu wapeleke maji.
Then how did she manage to disappear without even yeye kuona?
Sisi mimi niliona vile alifanya hiyo tu kitambaa ya box. Hiyo nimuonanga nayo nikiwa mtoto, bado ndio alikuwa nayo. Akatoa, akajifanya anataka kutoa, ati iko na vumbi, akafanya hivi. Sikumuona tena.
Na sasa hiyo time yote tangu mkiwa wachanga mpaka saa hii, anything else maybe ushaipatana nayo ama ushaimuona nayo ama ashaifanya?
Kwake, unaona ukienda kwake,
Tupatie history ya kwake.
Ukiingia kwa mlango hivi uangalie tu hapo juu, kuna vitu zinakaa kinyungu hivi, kuna vitu. Ukienda kuguza, Inakaa, yani inakaa tu vitu fani, zinakaa za mchawi.
Kina calabash.
Mi kuna time hakuanga, alikuwa ameendanga kuona mama yake.
Mamake anakaa wapi?
Sijui. Akasema anaenda kuona mama yake. Sasa akaniacha huko kwake. Inifaa yani. Nikasema juu anakataka mtu aguze hizo vitu, leo mimi lazima niende nione. Kwenda kutoanisha vitu hadi huwezi taka kuona.
Ha?
Vitu huwezi taka kuona.
Vitu gani sasa?
Kulikuwa na mavitu fani fani, alafu na mapanti na boxer tatu.
Panti na boxer. Anakaa nazo panti na boxer.
Hapo kwa mimi sijui ni za nini.
Kama anavaanga boxer.
Zimefunganishwa pamoja na sindano hivi. So ukiona
Panti na boxer zimefungwa na sindano.
Si ndio zilikuwa boxer mbili na panti tatu. Sasa zimefunganishwa na kauzi hivi. Zimeshikanishwa hivi, sijui zilikuwa za nini.
Then
Na vitu fulani hapo hadi sikujua na ni za nini. Zinakaa nazionanga hadi tu kwa movie. Vitu zenye uchawi wanatumianga.
So alafu kukaenda aje mambo, watu huyo wamekuja na panti na boxer?
Unajua mimi singejua ni za nini na nimeenda hapo juu, nimeenda hapo juu anakatanga mtu aende. That's why nilienda kuona ni nini anakatanga watu waone.
Then after nini ingine ulimanage kuona?
Nini nikaingia sasa hapo ni ukiingia kwa
Hiyo sasa ni kwa calabash hiyo.
Ukiingia tu kwake tu ukichungulia tu hapo kuna hiyo kitu. Nikaingia tu hivyo bedroom. We, vitu niliona. Vitu zinakaa sijui ni mbuzi imechinjwa alafu madamu zikiwekwa kwa kanae tu ziko chini ya kitanda. Huko hadi huwezi ingia, unafunga tu mapua. Sasa
Sasa nikuulize, nasikia ukisema pia alikuwa anakaa na msalaba kwa room.
Najua si hiyo, nimeingia kwanza kwake. Sasa hiyo ni sitting.
So hii story unatupatia ni ya sitting room ama ni ya bedroom?
Hiyo ni ya sitting. Sasa before ukiingia bedroom kuna corridor hapo. Sasa kuna nikaa penye amewekea watoto vitanda.
Na si alikuwa anasema pia anakaa single ama ni kutudanganya?
Alikuwa huko kwake. Kulikuwa single but kuna venye unajua amepanga na ma curtains.
Amepanga. So ni single room kubwa.
Moja kubwa. Sasa ukiingia sasa kwenye kitanda yake iko we mamisalaba zimemzunguka hivi. Zimewekwa nini hizo sijui panti na boxer za nini za red zimehangiwa kwa hizo nini misalaba.
Na nini ingine?
Nilikuwa tu naona hizo ma we na sijui ni kai mi hadi sijui ni Bible, inakaa Bible lakini si Bible.
Sasa nikuulize, tu nikishikanisha dot ile vile nakumbuka pale hivyo ufaint tu ndio ulose tena mtoto, pole kwa hiyo, ndio upate hiyo ni miscarriage, eh? And sorry for that, ndio ikue hivyo kulienda aje? Nilisikia that sijui maji sijui chakula, like hebu tupatie full details, like kulienda aje?
Hiyo siku bado alikuwa tuna guys, sasa ndio naanza kuona kumbe hiyo kitambaa anafanya nayo
Director, tuko sawa? Tuko poa? Tuko poa director? Kama kuna shida utuambie. Sorry.
akanini hiyo kitambaa yake ndio mbaya, tunafaa hiyo kitambaa ichunguzwe.
Nataka ndo unipatie story vile tulienda, ati vile alikuwa na manage kupata full details zako za location yetu tunaenda.
Juu hiyo siku
Aya, vile tukienda mahali ndo huyo ashatupata. The next thing ati nini? Ati mumepatana pale chini ya sijui ya muembe, ndio huyo sijui amekuletea chakula, ndio huyo sijui, hebu tupatie story.
mi hizo details zenye alikuwa anashinda akijua kwenye tuko hizo sijui, but kitu najua time alikuwa amekujanga kuniletea food, mi nilikunywanga food kijiko moja na maji, nikaona ametoa hiyo kitambaa, akasema acha nikunje hii kitambaa yangu, mi nikasikia
Ifanye hivi kama kutoa vumbi.
mi nikajisahau. Alafu nikaona ametoa kakitu amenifanyia hivyo, hiyo sijui ni poison alikuwa
Ile yenye tulikuwa nayo hapa.
hiyo
Hiyo alikuwa ameweka kwa food ama alikupulizia?
sijui mi hadi sielewi hiyo siku mi najua nilikuwa njaa, sasa mi nikaona nataka kukula hizi food nishibe. Sasa ndio nikajipata hosi.
Na maji nayo?
Si maji nilikunywanga after nimeuma spoon ya kwanza juu kuna venye nilisikianga hapa kwa koo nikakunywa ndio nilisikia nikaa nagongwa hivi na mamisumari nikaa nanuniwa huko ndani.
Kusikia aje, ulisikia aje? Then
Basi ndio nikachukua maji mbio kukunywa, sasa hiyo ndio nikazima kabisa.
Na sasa jioni nilikuwa nasikia ati hata ni povu alikuwa ina happen tena, alikuwa sijui anakutoa ndani. Hebu niambie vile alikuwa sema ati ulikuwa upate povu itoke, the next thing nasikia ati alikuwa akuhepeshe ndani kama best friend.
Ati
Like, I'm not getting that one.
Kunihepesha, unajua mi kitu ya kwanza singetaka kutoka ati hivyo kwa cell. Nilikuwa nataka nitolewe na njia poa. Hiyo yake ya kunitoa mi hakuwahi niambia.
Then Then
Si stori zake ni ngumu tu. Juu mi sikuwa nimemwambia nitoe. Sijui nani alikuwa
Hamukuwa na deal Amina utolewe ndani?
Mi sahii siwezi danganya kitu ya kwanza. Mi nawaambia tu kitu yenye niko sure. Mi sikuwa deal na yeye. Mi kwa deal yangu na yeye. Na sijui mbona alikuwa anataka kunihepesha kaa sijui.
Kwa hivyo hamukuwa mmeambiana mambo na kuhepeshwa kwa cell ati upewe hiyo kutoe povu?
Hapana.
Mbona hakutumia ino?
Mi sijui, unaona saa pia hapo tunaweza tunabaki tu na question mark, mbona kwanza alikuwa anataka nitoke na mbona haniambii? Na mbona alikuwa anataka nitoe povu na mbona hiyo povu ikataa kutoka, ni kufaint ni faint nikatupa mtoto wangu. Yeye alikuwa tu
So in short, aim yake ilikuwa kutoa sacrifice mtoto ama nini?
Mi sielewi hadi.
Ama mtoto kulienda aje?
Mi ama naona ya kitu naona vitu zenye niliendanga kwake ndio zinanifuata.
Unajua wewe mwenyewe ndio ulikuwa hapo juzi, tulikuja baadaye.
Zenye nilikuwa natoanishanga zinanifuata.
Sasa alikuwa ashakwambia usitoanishe.
Alikuwa anashinda akiniambia nisitoanishe.
Then
Sina mimi nikatoanisha.
na kutoka hiyo wakati after umetoanisha hizo vitu zake ali notice ama umekuwa mkikaa aje?
Mi sijui kama alijua ama unajua, but nilikuwa peke yangu. Maybe alikuwa alijua, mi sielewi.
Ati?
Unajua nilikuwa natoanisha nikiwa peke yangu. Maybe alijua tu na hiyo uchawi yake juu nika ako na seti ya nika ako na uchawi.
So vile alikuja pale, sijui kama you have watched that video. The way she disappeared, like
Unaona venye amedisappear hapo. Hivyo ndio tu alikuwa anafanya hiyo handkerchief. Unga yangu ya pancake na bana zikahepa. Na yeye sikumuonanga tena.
Ha, nini ingine na uhusiano wako na yeye, mko related ama ni nini shida?
Ni venye tu alikuwa beshte ya mamangu sana. Sasa naona mtu mwenye ni beshte ya mamako pia unakuwa tu beshte na yeye hivyo. Hatuko related.
Na vile mlikuwa mnaendea Rashid, hebu tuambie.
Hiyo ya kuhepa venye alienda hadi hatukujua kwenye ameenda. Alifanya tu hivyo venye alifanya tu hiyo handkerchief akadisappear. Sasa sijui na pingu alikuwa ameweka pingu moja, yani pingu amefunguliwa tu moja, hizo zingine ziko tu, tulizipata tu hapo.
So pingu alikuwa amefunganishwa na polisi mkono ama kwa chuma ama
Zilikuwa mbili hivi, akasema anataka kwenda choo akafunguliwa moja. Si akabaki na hizo, sasa akabaki na hiyo moja na yani zote mbili lakini zimehang.
Aende sasa choo.
Sasa venye alifanya tu hivi handkerchief, tuliona tu pingu hapo chini.
We. Guys, we, mimi nakwambia mambo tumejionea. It is turning in another dimension. Mi vitu zingine okay, tumekuwa na vitu mingi sana. But that one I honestly can't tell what happened. Like, I can't. Haiza niwaambia tunahitaji maombi. Sijui tuende milimani, sijui I don't know. But we honestly need you guys to support us in one way or the other. Ndio tumalize hii kitu, we do something else. We wadau, mnashikanisha dot pia nyinyi. I hope and believe. I hope and believe. Lakini even though you are supporting guys, mnatusupport kwa njia yote na ingine, kwa maombi, kwa nini, kila kitu. Mi nisema nipatie tu gift ya kusubscribe. Ukisubscribe pia mi nimesikia vizuri, because we are getting more audience to gather more information hapa na kule, 1 2 3 hivyo hivyo. We. Ai! Wadau. Aminah,
Yes.
hiyo calabash ilikuwa inakaaje? If you can describe na utuambie vitu zile zilikuwa na.
So ilikuwa nikaa kipot, naona hizi vitu nikaa Naonanga most of the time ni Wakikuyu wanatumianga kukunywa uji. Unazijua? Hizi zinakaa hivi.
Ya kunywa uji.
Hizi zinakaa hivi, alafu unashikia hapa, inakaa kibakuli, lakini imeshikanishwa.
Nimeiona.
Sasa ikiwa hapo ndani sasa.
Complete sasa.
Nilikuwa na hizo vitu nimekuambia.
Ni something else huko na hiyo ati alikuwa amezungukwa na msalaba.
Ni kwa kitanda yake kulikuwa na mamsalaba na kwa kila msalaba iko na panti na boxer ya red.
Panti na boxer ya red. We, na huko sasa juu unasema sijui alisema sijui alihama. Sasa hii unajua mahali huko.
Sasa najua jina amehepa, nimeona amedisappear. Ameanza kuonesha the true colors zake sasa. Mjichunge na muombe. Juu huyo akishaanza hivyo mtakuwa kwa shida.
Ashai maybe kuwapia kwako hapa.
Nikiwa ni usingizi.
Hebu niambie kulienda aje?
Sijui nikaa kwake kulikuwa kunanyesha usiku. Sasa kwetu juu ni nyumba yenye, yani huwezi ingia maji. Nyumba yake tu iko ovyo. Mimi nampata hapo tu amesimama ameniangalia nimedoze. Alafu kumwangalia hivi nikamkosa, kumwangalia namuona kwa kitanda.
Then after that did you maybe tell your mother ama did you
Sasa sikuwahi mtu. Sasa alikuwa ananiambia, najua ati unaona kama mimi ni Mchina. Najua ananiambia ni power sana anatumia. Yaani anaanza kuniambia naona tu.
Hebu tuelezee vizuri anakwambia nini?
Alikuwa ananiambia aje juu nimemwangalia hivi nikiwa kwa kitanda naona kama si yeye ama ni yeye. Kumwangalia namkosa. Nikifungua macho hivi namkosa, namuona hapo. Akaniambia, unaweza magics nikufunze? Na mimi juu naona ni jokes. Yaani naona ni kitu funny. Namwambia hapana niko sawa. Na umeweza aje kunuka hapo namuuliza. Hujaniona nikiwa nimepanda ni karibu nikukanyange. Nasema ni sawa. Sasa mimi sikuwahi suspect ati anaweza kuwa mchawi. But vitu nilikuwa najionea ni kama alikuwa ananifunga macho.
Ndio usione. So hata in real sense ni kama hata hakuwa kwa hiyo kitanda.
Hadi
Ni ile tu kutubiwa ama kuonyeshwa.
akifanya hizo vitu zote hadi akinuka namuona. But akikuja hapo, yani nikiweza enda niambie mtu, siwezi weza kuambia mtu.
So ni kama akifunga macho unasahau kusema kila kitu.
Nasahau. Nikienda kuambia mamangu, najipata nimemwambia stories zingine.
Story tofauti. Na maybe wamko mnaenda church ama mnaenda deliverance.
Yeye na venye ni mtu wa church. Lakini church yao wao huenda sijui ni masaa ya jioni.
Inakuwa mtu wa kanisa kabisa.
Church ya jioni. Sijui ni church gani hiyo. Na akienda church au vaa tu vitu za black, hawezi vaa kitu ingine.
Nguo za black. We. Guys, unajua mimi on my side it started as a loyalty test. Saa hii it is turning to another direction. Mimi sijui, I don't know. I truly don't know. I truly don't know. We wadau, let us hope the best. Let us honestly hope the best. Hey, kitu moja inatuhangaisha na tanto. So what about Rashid? What do you think vile mlikuwa mnaenda juu nisikia mlipata nyumba ni vacant na mkapata picha za Bob Marley huko. Anaweza kuwa amehusika na shughuli yote ya Rashid.
Maybe niende tu akamchukua. Kitu mimi naona. Jua
Oh, yote walihepa wakahepa naye. Wakahepa na Rashid.
nikaa nilienda akamchukua yeye.
Na Rashid kwani shida yake ni nini? Amekuwa kizuzu ama shida nini?
Maybe kuna venye amefanywa na huyo tuwezi jua.
Alafu
Sasa si tukamkosa, sasa tukarudi tu home, hatukuwa na otherwise.
Na hamjui vile alihepa mpaka anawacha Westland in the middle of barabara.
Na hadi tujui kwa kaduka tu hapo. He. Sitaki kukumbuka hiyo kitu juu ilikuwa ni kaa unaota. Venye hadi he. Nilikuwa nasikia tu pia mimi nihepe hivyo.
Uhepe aje? Pata wewe uko na powers.
Mi nikiweza kuwa nazo siwezi kataa kuzitumia.
Ama unasema uhepe aje? So ilikuwa mhepe, alihepa, so ina vacant. Kwani Rashid ananga hata kitanda hata ama mattress hivi ya kuchapisha chini.
Si ni kaa amefungwa, mi kitu naona amefungwa, mi najua bwanangu venye anakuanga.
Inakuanga aje?
Si huo ni mtu amemfunga tu.
We guys, mimi sina la ziada. Mimi sina la ziada hata kidogo. Sina la ziada. Sina la ziada. Guys, Let us meet in a bit because where subscribe, subscribe, subscribe. Let me join the dots. Nijue WhatsApp. Let us meet on the next post.